Oya, uzee unakuja jamani, acheni kuzibunya hizo. Saore Company ndo mkombozi wa maisha yetu.
Saore TV. Leo nimepata furaha sana. Kuna mfugaji wetu yuko kule Mtwara anaitwa Mengi Nkwabi Bulabo. Sasa leo ametutembelea ofisini kwetu na tumekuwa na mazungumzo kidogo, na yeye alikuwa akifuga nyumba, akifugia pale nyumbani kwake, lakini pia ameamua kuwekeza kwa kufugia na kampuni. Sasa na kwa sababu amefika ofisini kwetu hapa Kilimanjaro na tumekuwa na maongezi kwa muda mrefu kidogo, lakini kwa sasa hivi atakuwa wakala wetu. Kwa leo tumekuwa na mikataba miwili, tumemuuza mikataba miwili. Mkataba wa kwanza ni kwamba ataendelea kufuga kama mfugaji anafuga mwenyewe, lakini pia amepata mkataba wa kufugiwa na kampuni. Lakini ukiachana na mkataba wa kufugiwa na kampuni, pia atakuwa ni wakala wetu. Kwa hiyo watu wote wa kule Mtwara ambao sasa walikuwa wanapata shida kupata huduma za Saore kwa haraka, tunaweza tukamtumia Mr. Bulabo kwa sababu ameshafika ofisini kwetu. Mkitaka walete anaweza kuwaleta. Tumempokea leo mapema asubuhi, tumefika ofisini kwetu. Kwa hiyo atakuwa ni wakala wetu wa Mtwara. Kabla sijamkaribisha kuongea Mr. Bulabo, nafikiri na nimkaribishe production manager wetu ili aweze kumpokea rasmi, kwa sababu huyu ndiye watakaye kuwa karibu naye sana. Lazima uchukue mawasiliano yake.
Ndio.
Huyu ndo atakuwa anakusaidia kama kuna changamoto kwenye sungura.
Sawa sawa.
Huyu ndo atakuwa anakusaidia kama kuna mavuno, na huyu ndo atakuwa anakusaidia wakati wa malipo, kwamba malipo yamekamilika, huyu ndo atatoa taarifa kwa general manager ambaye yuko kule Tanga kwa ajili ya malipo yaweze kufanyika.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ndio. Na pia lakini taarifa hizi pia tutakuunganisha na ofisi yetu ya Dar es Salaam, kwa sababu Mtwara na Dar es Salaam ni karibu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo pia hata wale watu wetu wa Dar es Salaam pia tutakuunganisha nao ambao utakuwa unashirikiana nao kwa karibu. Karibu.
Karibu sana. Mimi kwa jina naitwa Steven, ni production manager wa Saore Company Limited. Nitaki kukukaribisha sana.
Sawa sawa.
Mimi ndo production manager wako. Kwa hiyo simu zote tangia sasa unaweza ukanipigia kama kuna matatizo yoyote, unaniambia kwamba sungura amekuwa hivi na hivi, lolote lolote lile, kabla nijafika kwa mkurugenzi, ningefurahia kwanza nianzie kwangu mimi, alafu kwa mkurugenzi hiyo ni baadaye sana, ikiwezekana nisifike huko ili niweze kuwa nimelitatua.
Sawa sawa. Ndio. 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 Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo nakukaribisha sana, na mimi nitapanga safari zangu, nitakuja kutembelea kwenye shamba lako.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa.
Ndio, ndio. Karibu sana, karibu sana, karibu sana, karibu kuwa wakala kwanza.
Nashukuru, nashukuru sana, nashukuru sana. Sawa sawa.
Hicho ni kitu cha muhimu sana.
Asante sana. Sana nashukuru sana kwa kuniamini.
Kwa hiyo wote wale wa Mtwara sasa nao wamepata mkombozi.
Ndio.
Wale wengine walikuwa wanawaza labda wangeweza kuja huku ni nauli kubwa na nini, lakini kwa kupitia wewe nafikiri na mtu ambaye atakuwa na uwezo mkubwa na nauli, sasa wanaweza akafika kwako ukawaelekeza, lakini wengine watakaotaka kufika ofisini unaweza ukawaleta au kwa direct mpaka hapa nao tukawapokea pia.
Ndio. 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 Sawa sawa. Ndio. Ndio. Ndio.
Karibuni sana wana Mtwara.
Sawa sawa. Mimi naitwa Mengi Nkwabi Bulabo. Nimepewa umeneja kwa ofisi yetu hii ya Saore Company Limited na niko na mkurugenzi wangu hapa. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kunipa uaminifu huo, mmeniamini vya kutosha.